Dina bwana, leo tulikuwa tuna ugeni hapa mkubwa sana hapa na Elizabeth Michael Lulu.
Mm.
Kitu ambacho kijui yuko njiani sasa hivi anakuja. Lakini pia
Ana ugeni humu ndani?
kuna kitu mbona kinaendelea leo kupitia EFM, sawa? Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka nikuulize, hivi mahusiano yako na Lulu yakoje?
We are, naweza kusema nampenda na yeye ananipenda.
Hivi nakusikia kweli? Hebu sogelea mic.
Okay. Naweza kusema labda yaani tuko vizuri. Tuko vizuri. Yeah.
Sikuna wakati alikuwa designer wake huyu,
Mko vizuri.
Yeah, huwa alishai kunivalisha.
si ndio alikuvalisha nguo kwenye homa.
Yeah. Yeah, exactly.
Eh.
Lulu alimvalisha maua eh?
Eh.
Ndiyo ndo alikuwa
Ah.
Mm.
stylist wake.
Sawa. Sasa na ukiangalia hivi karibuni Dina, Lulu ametoka kufunga ndoa na boss Majay, sawa?
Mm.
Mm.
Na katika posti moja ya Maua Sama aliposti akakome, aliposti akaandika kwamba hongereni sana lakini waambieni na wadogo zako. Unaikumbuka hiyo posti Maua? Ni posti ilikuja pale chini.
Eh.
Naona vizuri, ukaweka cha hashtag pale waambie na wadogo zako.
Eh.
Yaani kwamba ulikuwa unasema unamwambia Majay waambie na wadogo zako.
Mm.
Na katika habari za funufunu Maua, bosi wa Lulu.
Eh. Mm.
Sio mume wa Lulu, bosi wa Lulu.
Eh.
Inamsemekana ndo bosi wako na ndo karibu kwenu ulipoanzia. Kuna kitu cha kweli kwenye hilo?
Yaani bosi wa Lulu.
Bosi wa Lulu.
Unanichanganya?
Mwenyewe
Kaelewa.
Yaani ukisema
sijamuelewa hapo. Yaani kama ubuyu fulani.
Bosi wa Lulu.
basi sema labda manager wa Lulu or something like that.
Of course. Sasa ndio kwa meneja wa Lulu ambaye ndio meneja wake Maua Sama.
Mhm.
Ndio kichofanya kwamba na Lulu karibu kwenye hilo.
Toka zamani Lulu alikuwa ni mtu wa kusupport kazi zangu. Amekuwa ni mtu toka naanza na Mabani Uwe, Sisiki zile. Alikuwa ni mtu ambaye anasupport sana kazi. Hapo kipindi tulikuwa hatujawahi kuonana wala nilikuwa sijawahi kuwa na ukaribu naye, ila ni mtu tu alikuwa anasupport na ananisupport. And then as the days goes by tukawa tuna ile tu ukaribu wa kawaida, lakini kweli tuna share manager. Naweza nikasema manager wake ni manager wangu pia. Yeah.
Na yeye meneja yake Lulu ndo meneja yako wewe pia.
Ndio.
Na kuna kitu kinachoendelea Maua baada ya meneja wako kwamba Maua kwa
Kwamba yes, vitu vingi vinaendelea, ni mtu ambaye tunafanya kazi.
Na sio kazi.
Wewe umeuliza swali gani wewe?
Mimi nimeuliza swali nisikize Maua. Nani wai?
Mimi mwenyewe hata swali lako sijalielewa.
Maua nani wai? Mbona wanatoa wananyamisha? Yaani meneja wa Maua.
Nyoosha swali kumbuka.
Waone wale.
Meneja wa Maua. Sikia, ambaye meneja wa Lulu.
Waone.
Nisikia vizuri eh?
Eh, kafanyaje?
Mnakuwa na Maua kwamba huyu ndo mumeo aliyekuoa kisirisiri.
Ah, sitaki. Mimi nimeolewa. Ah, kumbuka unanitia riski.
Kwa hiyo Maua ameolewa kisirisiri.
Sijaolewa mimi.
Kisirisiri.
Ana ndoa ya sirini.
Kisirisiri.
Sijaolewa jamani.
Unajue kuna ile ndoa ya serikali, ukaa na mtu miezi mitatu ni mumeo.
Ndoa. Sasa hii ya kisirisiri yenyewe official.
Sio kweli jamani, kumbuka. Sio kweli.
Lakini kweli una date na meneja wako.
No.
Sema ndo ya maua.
Jamani!
Hiyo no ya maua mimi mwenyewe kama nimeielewa hivi. Yaani no yake yani haijatoka,
Jamani Maua.
Msami sema wewe.
no yake imetoka hapa, haijatoka huku kwenye moyo. Yaani kama no fulani imetokea hapa.
Nini lakini Msami, mbona ufurahia? Mbona
Na tumeongea hivyo Msami.
Mimi mwenyewe nishai kusikia huo ubuyu.
Msami sijakufurahia.
Huo ubuyu mimi nishai kusikia.
Eh.
Ulivyotajwa pale na mambo ya matatu, mimi nimekutetea Msami.
Huo ubuyu Dina, mimi nishai
Na wewe umeusikia.
Na sasa si ubuyu tu.
kusikia huo ubuyu. Yaani nikataka nimuulize huyu, ujue mimi kama kaka yake. Kwa hiyo mimi nataka yeye mwenyewe leo athibitishe.
Nathibitisha ndio hapo kwenye uondo kwamba je, Maua hajawahi kuposti mtu akuonekana labda ana mahusiano na mtu kwenye page yake au labda kama maisha ya kawaida tu hivi.
Ila jamani kumbuka.
Maua ni msiri sana.
Ila ameshaweka wazi ana
Naomba niongeze
Ana
mahusiano.
msisitizo.
mahusiano.
Wakati napigiwa simu ya kushiriki kwenye huu wimbo, meneja alikuwa deep sana.
Ndio ajulikane nani.
Yaani meneja msisitizo wake ulikuwa yani ni wa hali ya juu. Please Msami, please.
Jamani.
Please.
Yaani je, please please nzito.
Unaona kabisa hii ina hisia ndani yake. Mambo ya kifamilia.
Sasa bahati nzuri Dina Maua mwenyewe yupo hapa na amekuja kwenye uondo, kuja na Nyoshi, kwa na Msami.
Waone.
Hebu tuambie Maua kwamba kwa sababu tumeuliza hivi sio kwa ubaya, ni kwa uzuri.
Jamani.
Wewe ni mwanamke, una hisia pia, una matamanio. Je, kwamba inaonekana Maua kwamba bwana meneja ndio
Ndio mumewe.
No, no.
Maua, msema kweli, macho yako juu angalia kwenye kamera za watu. Maua, msema kweli, mpenzi wa Mungu, usikae na kitu ukavimbiana kama yule baba ambaye tumepost Instagram.
Unaniangusha maua.
Kajipita
Kikamtoa roho.
Maua, ni kweli Maua kwamba meneja ndio zigo lako?
maua.
Ah, zigo langu vipi jamani?
Yaani ndio mtu ambaye una date naye. Unaona vizuri, tusije kupitisha mambo, ndio mumeo.
Kwani wewe mbona discuss ya kwako kumbuka, lakini tu ya discuss hapa.
Mimi mengi nayo. Hivi ni kwa hilo tu, twende sawa.
Ah, mna bwana, sio kweli.
Kwa hiyo hizi tuma zinatokea
Tunafanya tu kazi, tunafanya kazi.
Kama unavyoona chuchumaa ndo hilo, nimekuja na Nyoshi hapa tuje kuintroduce chuchumaa.
Mpaka saa 7 usiku unafanya naye kazi nyumbani kwake meneja.
Yanga wamefungwa jana, unajua.
Sawa ndio mpaka saa 7 moja moja bao moja tu.
Lazima
Umesema.
Hakuna kitu kibaya kama kukataliwa kwenye media.
tunasubiri.
Media. Maua unapata dhambi kubwa sana.
Yaani mimi kama ndo mimi bwana, mimi kama ndo mimi ndo bwana yake bwana manager, afu nakataliwa kwenye media.
Na anasikia mimi bana meneja.
Hadharani.
Hadharani mbaya sana.
Nisha kuyumbisha ujue nikanyimwa penzi. Kama hivi interview nikayumbisha. Kuwa makini.
Sasa wewe unadili na wanawake,
Hapana, Maua ni kitu kibaya sana kwa sababu huyu kaka unaonekana ana chachu kubwa
wanawake wanakuwa sensitive.
Eti Nyoshi, meneja wa Maua si unamjua vizuri?
sana kwako.
Maki.
Eh. Unaonaje yani? Hiki kinachozungumzwa ni uongo uongo?
No, kikweli mimi naisikia ni hapa. Unaona mimi naisikia tu ni hapa, lakini mimi naona manager akakuja ananichukua mimi sione kabisa kama kuna karibu na huyu hata nika.
Umeona Nyoshi?
Nyoshi hiyo makengeza wewe. Huoni kitu.
No, mimi nataka mtu kweli. Mimi taficha nini?
Mwacha aseme ukweli.
Mimi siwezi, mimi sionake kitu moja moja. Mimi namuona iko mara nyingi na nani Kiba eh? Huyu Kiba nani Kibaka. Sijui namutaka. Ya, lakini kwa makisi yote sijawahi kuona kabisa ile kitu kusema kama ama kususpect. Labda na mpromote mwili sijue. Ya, lakini sijue kabisa.
Hizo ndo shutuma ambazo ndo habari ambazo ziko mjini Dina.
Umeona Nyoshi?
Sasa ubaya wa Maua huwa hakubaliki.
Maua kwa mtu mzima ambaye una akili zako na ufahamu wako,
Hakubaliki yani.
No, unaona Maua, unaona hawezi jo, unaona mimi naweza kusema Maua kama ni musiri ni vizuri sana.
utakuwa umeondoka na kitu.
Unaona mapenzi yengine sio paka jamii yote ijue. Mkakuja kuachana
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tena meneja wamekuwa siri sana.
I mean,
hata kama uko siri ni vizuri sana. Unaona mambo
Kitu gani Maua unaenjoy kwa meneja?
umemsikia Nyoshi lakini?
Nimesema kitu gani ambacho unaenjoy kwa meneja?
Maua unaona, ngoja, Nyoshi unasema ikiwa siri ndo vizuri eh?
ikiwa siri ni vizuri. Unaona mambo pia ya media leo mtaanza kutrend kwenye mitandao kama alikuwa kama unaongelea vitu vingi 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 hapa. Baada ya miezi miwili mnakuja kuachana na kwa hivi unabaki tu story. Lakini kama nani Maki ni mpenzi wake, kama anafanya siri,
Ndio.
Ni vizuri.
hata mimi nimefurahi sana.
Ndio. Maua umejisikia kufanya ngoma na Nyoshi?
Kwa kusema kweli najisikia vizuri sana kwa sababu Nyoshi ni mimi toka sijaanza muziki namsikia. So ni mtu ambaye ameuza sana Bongo Flava yetu, yupo muda mrefu kwenye kizazi cha muziki na kuna kina Nyoshi wengi sana ambao amezalisha kupitia yeye.
Ndio.
Nazungumzia kwenye kipaji, kwenye swala la muziki. So nilijisikia vizuri, niliona kabisa kwamba ni heshima kubwa kwanza kwangu, kwa msanii mkubwa kama yeye kuweza kukubali kufanya kazi na mimi. Yeah.
Yaani uliwazawazaje? Unajua ni ngumu eh? Kuona hiyo combination ya
Sana sana.
Yeah, ni kweli.
Maua Sama na Nyoshi. Yaani ulionaje? Yaani uliwazaje Nyoshi?
Nakumbuka ni muda mrefu kidogo nilikuwa natamani kweli kufanya naye kazi, lakini Mwana FA akaniwahi. Akaimba naye kwenye Gwiji.
Akakutangulia.
Akanitangulia.
Na siku hizi Maua kweli mama fororo. Unajua kuongea Kikongo.
Yes, akaniwahi, then ikabidi nisubiri kwanza. Kwenye wimbo kama huu, mimi ni msanii tofauti na Nyoshi, nazungumzia kwenye style ya uimbaji. Mimi nishazoea Bongo Flava na yeye anaimba Lingala na inaitwa Bolingo.
Bolingo.
Yes. Ni kitu ambacho maybe sijazoea, lakini nimefit vizuri, wimbo umekuwa mkali, watu wamepokea vizuri. Kwa kusema kweli nashukuru pia Mungu.
New couple in town.
New couple in town.
Na ngoma kali, ngoma kali, wimbo mzuri kweli na wimbo unachezeka na kama nilivyokuambia ukiachana sisi ambao tulicheza pale viwanja vya Zaki Mbagala Dina, unaamsha amsha sana wimbo.
Unaamshia huo? Unaamsha sana.
Wimbo mzuri sana.
Asante.
Ngoma kali Maua. Mimi naamini una uwezo mkubwa na hujawahi kuvurunda.
Asante. Nya.
Ya, ana uwezo, ana uwezo. Unaona kitu hata mimi nalifurahi sana. Mimi nikizani Maua tumekutana kwa mimi nilikuwa namsikia eh. Hii nyimbo yako nani na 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 ile nyimbo yako hiyo.
Hiyo.
Nyosha na vinanda.
Ah, yokote.
Si niruhusu ni maana.
Ile nilikuwa nasikia, unaona mara nyingi mimi kwenye
Yaani Nyosha atatudanganya maana hiyo kote hajui.
nani ya nimetoa melody ya make nikasema nilikuwa nasikia ile nyimbo, lakini naweza kukaa na wale vijana wangu sema bongo flavor sana.
Ametoa melody. Hajaimba wimbo.
Nauliza huyu ni msanii gani? Wanasema ni Maua Sama. Unaona, nikasema Maua Sama jo nani huyu msanii mkubwa sana, anajulikana sana, anapendwa sawa. Sasa sijue mara kwanza nimekutana naye pale, na alikuwa kwenye baa mdogo wangu pale Mikocheni, nikamwona akakuja, tulifanya naye kipindi.
Kumbe aneshakuwa na idea ya kufanya mimi na mimi niko na idea ya kufanya naye. Uko naelewa?
Mm.
Nikamwambia mimi niko nataka nifanye na wewe nyimbo. Kumbe tayari yeye anesha kujipanga tayari. Yeye akasema tena mimi napenda kufanya wewe kazi sana. Uko naelewa? Lakini tukakutana naye tukakia kufanya. Mimi naweza kusema kwa Maua, mimi namuona kwa tofauti na unaona mimi wakati aine kana na contact watu wengi sana, hata kama sijafanya nyimbo nime contact watu wengi sana, lakini Maua ni mzungu.
Mm. Eh.
Maua ni mzungu, nalipenda sana maana unaona kwanya ni mtu mmoja mstaarabu.
Yaani unahisi unapata kichwa kikubwa.
Ana tuseme ile ana maringo.
Kichwa kitaka kuanguka.
Unaona ana maringo kabisa, ajioneshe kama unaona yeye yuko kama mimi.
Mm.
Mimi niko star, niko jina kubwa, najulikana dunia nzima.
Mm. Ndio.
Katika 100% dunia nzima naweza kusema hata 20 najulikana.
Mm.
Ndio.
Ndio.
Sawa?
Mm.
Ndio.
Uko unaona? Lakini unakutana Maua wakati unakaa naye anajishusha chini.
Mm.
Kama wapia mimi nikaka najishusha chini.
Mnyenyekevu.
Mnyenyekevu. Ndio maana hata juzi nilikuwa ni kwenye gari nikamuuliza Maua, wewe umepata shida kimuziki?
Mm.
Akaniambia wewe napata shida sana. Nikasema ndio maana, lakini wale wenye wakupata shida kimuziki alibuka tu akapata hela moja kwa moja, wanaringa sana.
Mm.
Sana wanajishongondoa.
Wanaringa sana. Lakini ukikutana mwenye alipata shida, kwa sababu sisi watu wenye tulipata shida kimuziki tunajua kama mwenzako akakuhitaji utamsaidia haraka haraka, unakuwa mwepesi.
Unakuwa mwepesi kumsaidia. Mm.
Lakini wale wenye walibuka moja kwa moja anapata saa ingine pake yake haraka haraka, utasikia dola 10,000, utasikia dola 5,000, ama atakupatia namba ya simu, unakuwa unapiga simu apokee.
Anakuwekea uzito.
Maana atakwambia nipatie pia namba yako, akaona jina yako anaona kama ni shetani.
Mm. Mm.
Nyoshi bwana, yaani Dina muongeaji sana.
Unaelewa?
Nyoshi kitu ambacho
Anaona shetani huyo anapiga simu.
Shetani anapiga simu, lakini kuko watu wengine no, kuko wasanii wengine kama ukapigia simu wapo wapo, unaona kama Mwana FA ni mzungu, unaona kama AY ni mzungu, watu wengine kina
Mm. Mm.
Una
Maua Sama kina una weko nasema ni baadhi ya
Bwana
Mm.
wasanii wengine wenye ukampigia simu unaona kama ni shetani ndio anampigia.
Anaikimbia simu.
Anaikimbia, naona nambako hivi anakimbia, naona ni shetani. Lakini kuna wengine mimi nikaka nasema unaona anajua kama Yesu mtaalamu labda kaingia na mtu kwenye studio atakuelekeza vitu vingi sana. Kumbe mimi mwenyewe mimi simbe muziki, lakini watu wengi wameshangaa, niko napata pongezi sana sana, Nyoshi umebadilika sana, haujaimba sauti kali lakini unaimba kabisa vizuri. Kumbe.
Okay.
Msami, ngoma nzuri sana. Sogea hivi Msami, mbona unajiweka nyuma nyuma kwa jinsi?
Au amesikia ubuyu anajisikia kugairi na wimbo.
umeanza kunitekenya muda mrefu.
Mimi nimesema tu Msami sogea hapo ili tuweze kuzungumza.
Kasikia kuna ubuyu.
Ni vitu ambavyo ukija kwenye uondo huwezi kuaboreka kwa sababu tunaamini kile ambacho wewe Msami. Ngoja kwanza nikupongeze, ngoma nzuri. Na hujaiga kupoa, una staili zako ambazo hata mtu mwingine ambaye kwa mara kwanza anasema Msami ndo nani?
Nashukuru sana.
Akiangalia anasema ah, kumbe huyu. Ukienda kwenye amshamsha zako, ukienda kwenye kucheza, lakini pia ukienda kwenye nini?
Amshamsha.
Kwenye wimbo ngoma kali. Msami kuna kitu kimoja ambacho kipo. Hii ngoma inaitwa Dina Kokoriko, sawa eh?
Kokoriko.
Kokoriko.
Wewe usizunguke zunguke bwana, muulize hicho ubuyu unataka kumuuliza.
Kokoriko.
Ngoma hizo kokoriko kokoriko.
Nilikuwa nauliza Msami tu kuna video ina trend sana. Ye upo na dada fulani hivi,
Okay.
Hmm.
piskali moja nzuri sana kikweli kabisa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, unaona vizuri. Na baki ambacho kipo mimi nikamuuliza yule dada. Unaona vizuri? Wewe nikamdm wewe ndio Mrs.
Ukamdm.
Msami. Sasa mimi nilikuwa nataka nikujue hapo, baada hapo nikupeleke namba 2 kuna nini ambacho nataka nikuulize.
Huyo dada kaonekana wapi na sisi tuangalie?
Nitakupa ubuyu, Dina toka unasahau uko Tegeta kule.
We Msami umeiona hiyo video?
Yule ulimuona ndo mama mjengo.
Yule ni mwanamke wangu ambaye niko naye, tuko kwenye mahusiano na kama Mungu akipenda labda tunaweza na sisi tukatimiza yale ambayo anayasema Mungu katika mambo ya mahusiano.
Kule kwa baba mlezi umetoka eh?
Kwa baba mlezi wapi sasa?
Kule kwa baba mlezi. Sio kwa baba mlezi alikuwa mtoto mtoto shule.
Baba mlezi?
Msami anajua yeye anakea. Alikuwa anapeleka mtoto shule, anafanya hivi, anafanya hivi.
Shemeji yetu yule.
Baba mlezi, Msami.
Mimi huyo. Hapana, mimi mimi na watoto wangu, mimi na watoto wawili.
Usitafute nikaongea hapa.
Sasa kumbuka mimi sijakuelewa.
Yaani kwa baba mlezi, Msami alisha kwa baba mlezi kule kwa yule dada K.
Baba mlezi wa nani?
Mimi na Kay tulikuwa mabesti tu. Tulikuwa mabesti tu. Kweli hakukuwa na kitu chochote.
Mabesti. Kwa mabesti kwa mnatembeleana mnaenda.
Ila hata kama waliwekwa wapenzi si zamani sana, kumbuka mbona unaongelea mambo ya zamani.
Mimi nimeuliza kwa maana kule alishatoka. Dina mbona unanipenda kunifuatilia kwenye anga zangu Dina?
Ah ah.
Eh?
Mimi nilikuwa na ukaribu sana kwa sababu tulikuwa tunafanya project ya pamoja, plus nafikiri labda mtoto wake pia alikuwa anapenda sana vitu vyangu. Ndio ule ukaribu ambacho
Ndio hicho ndicho nataka kujua mimi. Ila hajanielewa. Ni hicho tu.
hapana bwana, kumbuka. By the way, unajua hivi vitu pia vilishapita, alafu mtu yuko kwenye mahusiano mengine, unaweza ukaanza kulipua vitu ambavyo yani ukagombanisha watu huko ndani, unaona hii, which is unaona watu wako deep sana sasa hivi.
Miaka mingapi ishapita?
Miaka mingi sana.
Mimi nimekuwa nimeuliza, tukuuliza sio ujinga.
Ila inaonekana ndugu yangu kusimamia show vizuri.
Alafu unajua pia mimi niko kwenye mahusiano.
Mbona ukuchorwa hata tattoo?
Mimi niko kwenye mahusiano serious sana.
Bora Dina sana unapokuja, Dina unapokuja.
Wewe unaonekana ulikuwa mwepesi sana.
Mwepesi sana.
Hujachorwa hata tattoo popote.
Hata tu huna.
Mimi niko kwenye mahusiano serious sana, which is yani nikianza kuzungumza vitu hivi naharibu na mtu wangu nafikiri sasa hivi yuko ameshaweka radio on ananisikiliza mimi hapa.
Yaani hata kikopa tu kimekushinda. Ndio. Msami ulikuwa mzito, nini mzito sana Msami. Ulikuwa kama kiroba cha chumvi. Kwa sababu kama ungekuwa mwepesi, angalau hata kikopa ungekipata.
Kweli.
Kama sio kikopa basi angalau hata kimshale cha kuonesha unaenda huku.
Asa wewe unajuaje labda kuna sehemu nimechorwa?
Ah, Msami hapa tungeiona tu hiyo. Hiyo tungeiona tu hiyo.
Hiyo itakuwa sirini sana hiyo.
Hiyo siri sirini.
Alafu siku hizi pia watu si wakichora baadaye inaweza ikawa hata ua fulani hivi. Yaani linabadilika linakuwa ua.
Unaweka. Hebu una tattoo ngapi wewe?
Mimi na tattoo nyingi sana.
Hamna ulomchorea mwanamke?
Hamna, nimechora familia yangu hapa na vitu vingine, michoro tu, urembo, mwezi ambao nimezaliwa, na tattoo ya Gemini hii hapa kubwa ya mabaa wings inawakilisha
Ah, kabisa. Mabawa.
Huwezi kuchora tattoo ya kwa ajili ya demu wako?
Gemini.
Huyu uliokuwa naye sasa hivi yule dada mweupe mweupe anayebana mchicha.
Siwezi kusema kama siwezi kuchora, lakini mimi kwangu kabla sijachora, sasa nimeanza kuchora, nafikiri katika watu ambao wameanza kuingiza tattoo kwenye trend, mimi ni mmoja wapo. Miaka mingi sana mimi nina tattoo, yani mingi sana. Nafikiri kwa Bongo Flava hii. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa deep sana kiasi kwamba nilikuwa nataka kujua kwanza maana ya kuwa na tattoo. Watu wengi wanakuwa na majuto baada ya kuchora tattoo kwa sababu wanakurupuka kwa ile trend, hajui maana.
Hajui maana.
Kwa hiyo mimi tattoo zangu zote zilivyo hivi, yani hakutakuwa na siku naijutia. Kwa hiyo watu wengi wanaochora hii wapenzi ni kukurupuka tu. Yaani unakurupuka tu unachora nini, na maisha yamekuwa serious sana.
Kesho unaijutia.
Maisha yamekuwa serious sana kiasi kwamba watu wanatafuta pesa, wanafikia hatua ya kurisk maisha na yani lifestyle yao kwa sababu tu ya mtu anafanya kitu kwa miemko. Kwa kesho na kesho kutwa anaijutia.
Kwa hiyo kwako tattoo ni kitu chenye maana deep sana. Kwa hiyo huwezi kukurupuka kumchora mtu tu kisa mpenzi.
Yaani siwezi tu kukurupuka kumchora tu mtu yani. Kwa hata ukiniuliza vitu vyangu michoro yote kwenye mwili wangu nitakwambia maana yake. Kuna mtu ukimuuliza wewe umechora hiyo ni nini, hajui hata maana yake ni nini.
Hajui maana yake.
Lakini mimi kila utachoniuliza nitakwambia kina maana yangu. Na tattoo nyingi, na tattoo nyingine ziko huko ndani mpaka unidate ndio utaziona.
Kwenye kiuno. Kwenye kiuno. Kwenye kiuno.
Kuna tattoo hii hapa, labda nionyeshe jamani.
Onyesha.
Usivulie nguo.
Imeenda mbali huko.
Jamani, ndio hiyo imetoka mshale hiyo, imeshuka chini hiyo.
Imeshuka chini.
Ina maana gani hiyo?
Sasa hiyo ni mpaka tuwe na mahusiano ndio unaweza.
Inaitwa ingia jionee.
Utamsimulia huyo mtu. Badala ya kuchorwa yeye, wewe ushachora maelekezo atayakuta.
Hiyo inaitwa ingia jionee.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.